Tuchukue kila aina ya juhudi kuhakikisha kwamba kwanza tunarudisha hali ya pale, lakini vile vile tunahifadhi majengo mengine ambayo nayo yako katika hali ambayo si nzuri. Tusipofanya hivyo, tutakuwa kila siku tunazima moto. Leo imeanguka hapa, kesho imeanguka pale. Lazima sasa wakati umefika wa kuutizama Mji Mkongwe kwa ujumla wake, wa kufanya vitendo, tuache tena kuzungumza peke yake. Kwa hivyo mimi sina shaka kwa mchango uliotolewa hapa, sina shaka kwamba tutafika sehemu tutakuja na ufumbuzi. Nichukue fursa hii vile vile kusema kwamba lazima tuwe tuna mfuko maalumu wa ujenzi wa Mji Mkongwe. Uhifadhi una gharama na lazima gharama hizo zibebwe. Sasa sisi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ndio wadau wakuu. Kwa hivyo lazima tuanze sisi kama serikali tuchangie katika mfuko huu maalumu wa kuhakikisha sasa tunaufanya uhifadhi katika Mji Mkongwe. Lakini hakuna ubaya wa kuwaomba wenzetu kuchangia katika mfuko huu. Wako wadau wengi na wako wengi ambao wako tayari. Nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu zetu wa Oman. Baada ya tukio wametupigia simu na wametueleza utayari wao wa kutusaidia. Nawashukuru sana kwa mazungumzo tuliyozungumza hapa, kwa weledi waliokuwa nao wengi hapa na wengine ambao tutawatafuta wa kimataifa. Ni vyema sasa tuwe tuna mpango maalumu wa uhifadhi katika Mji Mkongwe na turudishe majengo yetu yale ambayo ni icon kwa Zanzibar katika hali nzuri zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Ndugu zangu, nimeambiwa hapa kwamba pengine tatizo letu kubwa ni kwamba hatuko serious na Mji Mkongwe. Kauli hiyo imetamkwa hapa. Nataka niseme kwamba sasa, kuanzia sasa, tutaweka seriousness katika uhifadhi. Lazima tuwe tuna bajeti ya serikali katika uhifadhi. Lazima tuhakikishe tuna wafanyakazi wenye taaluma katika Mji Mkongwe. Yote haya yamezungumzwa na mimi nimeyapokea, nadhani ni mambo mazuri ya kujenga, na kwa maana hiyo tutahakikisha kwamba haya yote yanazingatiwa tunapokuja na mpango mpya sasa wa uhifadhi wa Mji Mkongwe.